La mwisho Mwijaku ni kuhusiana na tumeona haya ukaribu wa Hamisa Mobeto na Aziz Ki. Watu wameenda mbali zaidi wakadai kwamba Aziz Ki na Hamisa Mobeto wapo kwenye mahusiano, na last time tuliona walionekana airport, na juzi kati na tumeona uwanjani wako pamoja, na inasemekana walionekana 12:45 Masaki.
Ngoja nikwambie kitu. Aziz Ki sio type ya Hamisa Mobeto.
Wako wote.
Hamisa Mobeto ana marafiki wa aina mbili. Ana rafiki wa entertainment. Yaani wewe unaweza kaa kwake kama entertainer Aziz Ki, na ana urafiki wa mtu ambaye yuko tayari kuwa na mtu kama Hamisa
Ambaye ni nani?
Kwa nini?
Mobeto. Sio type ya wanaume anaotaka.
Hela kaka.
Hela kaka, mzigo
Ndio nakwambia sio, nakwambiaje, sio type ya wanaume wanaowataka. Mimi nisikilize mimi hapa. Hamisa mwenyewe tajiri.
Sasa wewe unajua Mobeto, wewe unajua Mobeto anataka
Wewe unajua Hamisa kwenye akaunti yake ana shilingi ngapi?
Ah, wewe
Hamisa anaweza kumlipa mshahara ule Aziz Ki na akahamia Simba.
sio kweli.
Hamisa unamjua mimi, anaweza kumlipa mshahara Aziz Ki na akahamia Simba. Sio type ya wanaume ambao anaweza akawavulia nguo akala nao.
unajua type ya wanaume wa Hamisa Mobeto?
Na wajua hakuna mwanaume Hamisa analala naye mimi simjue.
Kama nani? Type yake tolea mfano tu.
Wengi tunawajua. Wengi tu. Wote waliopita, Mwambino nilimwambia huyu ana hadhi na wewe. Ndugu yangu mfanya biashara wakati uko naye Vunja Bei nilimwambia huyu kweli ana hadhi. Hakuna mwanamke wa Hamisa ambaye anaweza kaa naye kwenye mapenzi mimi nisimjue. Ana classic ya style ya wanaume. Aziz Ki, unazungumza Aziz Ki analipwa milioni 300 ambaye Hamisa anaweza akamlipa na akampeleka Simba. Aziz Ki analipwa milioni 300 na Yanga inamshinda Hamisa Mobeto hiyo. My brother, tembe Hamisa ana uwezo wa kumlipa Aziz Ki na akahamia Simba.
Kwa hiyo Hamisa anaweza akamlipa milioni 300 kwa muda gani?
Si kwa mwezi, si mishahara yake.
Milioni 300 kwa mwezi.
Jamani, unajua you guys you take things for granted. Yani nyinyi kuna muda mnachukulia poa kwa sababu mnamuona mtu mtandaoni, mnakutana naye, mnacheka naye, mnapishana naye klabu. You guys, Hamisa ni something else.
Hamisa anapatia wapi hela zake?
Mwekezaji, mfanyabiashara yule.
Kwenye nini?
Ana maviwanda ya vitambaa China.
Ana nini?
Naambia Hamisa sema uwekezaji wa vitambaa China.
Ana nini? Vitambaa hivyo vina
Vitambaa hivi anavyoshona manguo yake pale. Unaona Bible yale? Ni uwekezaji kashare na mtu China, kiwanda kikubwa.
Unamuingiza matatizo
Simuingizie matatizo na waambie ili watu wamuelewe watu, kwa sababu nyinyi mna akili ndogo.
Lakini Mwijaku, ukitaja wafanyabiashara wanaouza vitambaa Tanzania wakubwa, yeye hayupo.
Yeye hauzi vitambaa, anazalisha. Tofautisha kuuza na kuzalisha. Kawekeza, wako wawili wamewekeza, wao wamewekeza. Hauzi, mind you. Hauzi, wao ni supplier. Yaani wewe unakwenda kiwandani walipowekeza wao unakwenda kuchukua kwenda kuuza.
Okay.
Unajua mnaweza mkachukulia utani.
Kwa net worth ya Hamisa Mobeto ikoje sasa?
Ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Ndio maana nyinyi mnaposema eti Hamisa anatembea na Aziz Ki, ndio maana nimekuwa nimeshangaa.
Kwa Aziz Ki faida yake nini kwa Mobeto?
Ni rafiki yake, ni entertainer. Ni mtu ambaye anamchekesha.
Kwa ajili ya
Aziz nani, Hamisa anapenda kucheka.
Kwa hiyo Aziz Ki ni mchekeshaji.
Vibaya mno. Ni comedian mzuri sana. Nyamjua kae naye karibu. Ni comedian mzuri sana. Yule. Yaani Hamisa anacheka anafurahi. Na kitu kimoja watu hawajajua, hata watu wanaingia kwenye mapenzi na uhusiano na Hamisa, wanafeli kitu kimoja. Wanapenda kuwa serious.
Hawataki kuchekesha.
Yaani wawe wasiongee vitu kwa uzito, wawe simple simple.
Sasa mbona kuna wachekeshaji wengi tu tunawajua marafiki zake?
Sasa sitegemea kampenda. Kwa sababu unaweza kukaa entertainer akaenjoy.
Yaani yeye alijuaje Aziz Ki anachekesha?
Si unamuona tu alivyokuwa anamuona. Kwa Aziz Ki ukimwona ucheki. Yaani ukimwona Aziz Ki unacheka.
Lakini kuna watu wanasema kwamba hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume.
Sasa ndio upo. Sasa kwa sababu Hamisa tajiri, Aziz Ki ni mchezaji.
Tajiri.
Aziz Ki. Shikeni hilo.
Mwijaku, naomba tutajie A-list ya mastaa wa Bongo matajiri watano tu wa kike.
Master. Wa kike.
Ah, no, hata wa kiume tu taja. Taja wa kike, taja na wa kiume.
Wa kike. Wa kike.
Wa kike tajiri kabisa anaongoza ni Hamisa Mobeto.
Namba 1.
Hamisa Mobeto.
Namba 2.
Wa pili kuna mama mjasiriamali ambaye ana hisa kubwa ECOWAS. Iko benki ECOWAS. Niseme.
Sio ECOWAS alafu ni ECOWAS.
ECOWAS. Nimekosea pia huko. Mshapata? Anaitwa Raula. Watatu anakuja ubinti ambaye mwanzo alijiingiza kwenye muziki akatoka kaolewa na mfanyabiashara mkubwa. Nani? Mrs. Reginald Mengi.
Ah, okay, mengi.
Wale
Nani anaitwa?
Reginald.
Jackie.
Jack. Jack. Yes, Jacqueline Ntubayaliwe.
Hivyo hivyo.
Jacqueline Ntabayaliwe.
Ntabayaliwe.
Yes.
Mtabaliwe.
Wangapi?
Huyo watatu.
Watatu.
Watatu. Wanne unakuja kumkamata Mrs. GSM.
Okay.
Kwa hiyo Miss GSM anamshinda ila Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto anamshinda.
Hamisa na maana amshinda.
Hela ni za mume yule, ila kwake kawekeza kidogo.
Ehe, huo wa nne.
Alafu wa mwisho kabisa ambaye hutaki tuambii tu wa kweli tu, unajua tusipinde pinde nini, umeona?
Alice the Cute.
Nani? Sasa mbona umemsahau mke wa Kusaga?
Wapi?
Na ana uwekezaji pale kwenye baadhi ya
Wewe umeniuliza mimi ninawajua.
haya.
Mimi hela yako nione.
Hamisa na B benki.
Lillahi rasuli anayo. Unajua mimi naweza kufanya utani.
Sio kweli.
Mkeo
Hamisa. Mke wangu mimi anawekeza, kuna ye hana benki ila uwekezaji wake una transform utajiri wake.
ukitoa nyumba yako anawekeza kwenye nini kwa?
Kawekeza kwenye mashamba na anafuga kuku na mang'ombe.
Okay, hiyo.
Soon anakuja na project ya maziwa.
Na na B benki.
Yule hana cash wala benki hana hela, amewekeza ardhi.
Ila amewekeza kwenye rasilimali. Sawa, Mwijaku. Sawa, tumalize na hii ya wanaume basi. La mwisho la wanaume.
Wanaume wa kwanza ni mfalme ambaye kipindi hiki ndani ya mwezi huu leo ndio tumemaliza mwezi wa 5 Ndani ya mwezi wa 5, kipindi ambacho watu wanalalamika mishahara wengine hawajapata, wengine wanalalamika hali ngumu ya uchumi, yeye anathubutu kupasua mfuko wake na kuweka pesa kwenye akaunti ya DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Nani kama ndugu yangu Alikiba.
Alikiba.
Wa pili anakuja Konde, wa tatu anakuja Marioo, kwa sababu juzi nimeongea naye ambaye uwekezaji hata show zake pesa anazochukua ni kubwa sana. Okay. Lakini wa nne anakuja my brother from another mother. Unamjua nani? Haujamjua wanne?
Diamond.
Ndugu yangu. Sasa je.
Hata jina basi.
We, hivi Diamond.
Vunja bei.
We Diamond, we Diamond.
She.
Diamond
Wewe umeniuliza kuhusu mzigo sio sharing.
Haya, ngoja malize watano basi. Watano nani?
Wewe umeniuliza mzigo sio sharing.
Watano nani?
Yaani mimi hapa naweza nikasema Overseas Connect ni tajiri, mimi labda ni tajiri, lakini mzigo wako umeshare na huyu.
Haya, Mwijaku,
Huyu naye nusu huo mzigo huko anasema naye ni tajiri.
Diamond.
watano nani? Ngoja basi.
Kashare.
Hajataja mtu watano bado.
Watano ni Mwambino.
Yaani mwambie Marioo anazidi hela Diamond.
She, nisikize. Ngoja nyie, mimi nataka tuwe na fact. Mimi naweza kupeka Rolls Royce, kumiliki Rolls Royce mbovu sio kigezo cha kuonekana una hela. Kwa sababu hata wewe unamiliki. Second hand unanunua. Ukiuza crown zako 5 unanunua uza crown zako 5 nenda Kenya.
Uongo bana. Crown tano, acha uongo. Acha uongo bana.
Ichanganue hii Mwijaku. Marioo
Nisikize, crown 5 nenda Kenya unanunua Rolls Royce mbovu.
Acha uongo bana. Sasa Mwijaku.
Unakuja kuitia engine ya Toyota hapa.
Mwijaku, tuweke sawa hapa.
Kwani Rolls Royce yake na engine ya nini?
Marioo anamshinda Mwambino mzigo sehemu gani?
Yes, umeuliza swali la msingi sana katika investment. Marioo kawekeza kwenye ardhi.
Yani twari.
Jamani, ardhi ina value. Unajua, ngoja kabisa watu wanashindwa kujua. Mtu akiwekeza kwenye ardhi.
Wewe unataja kitu ambacho watu hawajui na hawawezi kukubishia.
Ndio maana mimi naambiaga wewe nani Marioo onyesha.
Yaani unataja kitu ambacho ukitaja mtu hawezi kukuuliza swali lingine. Kwa sababu kwenye ardhi utajuaje?
Sawa, mimi nakuibia siri. Nenda Bagamoyo. Bagamoyo Magomeni. Usema nataka uwekezaji wa Marioo kwa hapa atakuonyesha. Bagamoyo Magomeni.
Hebu twendeni tukalione gari la Mwijaku jamani.
Twende mchini.
Twendeni.
Nataka tu nimuulize kitu kingine.
Okay, jamani habarini za mchana. Tunashukuru Mungu kwa kuwa hapa wote siku hii ya leo. Sisi tunaitwa Overseas Connect, kwa wale ambao mlikuwa hatufahamu, tunaitwa Overseas Connect. Kazi yetu kubwa sisi ni kuwasaidia kuwatafutia wanafunzi vyuo vikuu nje ya nchi, lakini la pili pia tunawasaidia wale ambao wanapenda kufanya kazi nchi za nje, tunatafutia kazi hizo. Lakini mbele yangu hapa leo tumekuja na tumekutana hapa kwa sababu kuna jambo lingine kubwa ambalo siku hii ya leo tutaliintroduce, na ndio maana unaona mezani kwangu hapa leo kuna ambassadors wengi akiwemo mtoto wa nyumbani Homeboy Kiredio. Jambo ambalo ni kubwa hususan tumelenga sasa hivi wale wafanyabiashara ambao wanatamani kwenda ku purchase bidhaa zao nchini China. Sasa mimi nitaliongelea kiuchache zaidi as long as tuko na ambassador wetu hapa ambao ataenda kutambulisha brand ambassadors wengine ambao watasupport hili swala, na main brand ambassador ataliongelea hili swala kiundani zaidi. Hivyo basi nichukue nafasi hii kukaribisha Homeboy kwa ajili ya kutambulisha ambassadors ambao tuko nao hapa siku ya leo.
Sasa hizo maneno yenu maomboi tu wenyewe. Sawa mkiredio.
Sawa sawa. Mchana wa leo sisi kama Overseas Connect tumewaita waandishi wa habari. Tulifanya hivi, ilikuwa ni Januari kama sio mwaka jana Disemba hivi mwishoni mwishoni tulifanya jambo hapa. Tumewaita tena kwa jambo lingine. Kampuni ni ile ile Overseas Connect. Mara ya kwanza tulivyokuja hapa tuliongea kuhusu issue ya kuwapeleka wanafunzi wanaotaka kwenda kusoma nje ya nchi, ikiwa ndo product kubwa ya kampuni. Lakini pia tulikuwa tuna deal na watu ambao wanataka kwenda kufanya kazi nchi za nje, nchi za nchi, nchi za nje. Nje ya nchi. Kwa hiyo tumesukuma hizo product mbili, lakini kama kampuni tumekuja na product nyingine ambayo sasa mimi hapa nilikuwa nashikilia product mbili. Wakaona Kiredio kishikilia na product ya tatu Utakufa. Sio, unaelewa? Tukaona nahitaji usaidizi na usaidizi wa watu ambao ni wazito, wakubwa, ambao wanaweza wakasimama product ikaenda mbele. Na hii product sana sana sio kwa ajili ya wanafunzi. Hii product sana sana ni nzuri kwa wafanyabiashara wanaopenda kwenda China, wanaopenda kuchukua mizigo China, wanaopenda kwenda kujifunza biashara China. Hii ndio product yao kubwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu, kampuni ikaniongezea watu ambao leo niko mbele yenu kuwakaribisha. Nianze na mkono wangu wa kulia hapa, mnayemuona hapa anaitwa Fifi the Traveler. Dada hapa kabisa mzuri, atakuja ataongelea product kwa sababu iko mikononi mwao. Lakini mwisho hapa niko na rais wa First Year. Rais wa First Year tumemleta kwenye product ambayo ni wafanyabiashara kwa sababu amekuwa ni kipenzi cha wafanyabiashara wengi sasa hivi. Watu wengi wanamtazama, tumeona potential yake, tukasema tumlete. Lakini
Wanafunzi
yule pale ni kama mimi tu, sisi ni wanafunzi. Lakini kulia kwa amini kushoto kwangu sasa tunaye baba influencer wetu ambaye atakuwa ni mkubwa kwenye hii product. Kama mnavyomuona hapa, katoka kuibiwa leo na sisi tuko naye hapa. Atatueleza vizuri, ataichanganya na product vizuri kwa ajili ya kuwa satisfy watazamaji. Sasa nilikuwa naomba nimkaribishe Fifi the Traveler aongee, atamkaribisha Savana, alafu mwisho kabisa tutamkaribisha Mwijaku. Karibu.
Na kwa hiyo hii ni kama opportunity kwa wale watu ambao wanataka kufanya biashara na wanataka kuleta mizigo kutoka China. Kwa hiyo katika hii project kuna phases tofauti, kuna phase 1, phase 2, phase 3, na hii labda mwenye, I mean, mkuu ataiongelea zaidi, ya Mwijaku ataiongelea zaidi, lakini mimi kwa sisi wanawake, najua sasa hivi wanawake ni wengi sana wanaofanya biashara, wanaochukua bidhaa kutoka nje.
Si Mwijaku.
Kwa sasa sisi tutaleta kama ni opportunity kwa wale ambao wanataka kuanza, hawajui masoko yako sehemu gani China. Kwa hiyo ni kama opportunity kwa wale watu ambao wanataka kuanza biashara. So I think you are mostly welcome. So napenda kumkaribisha Savana for more information.
Habari, naitwa Savana Benson, lakini kwa jina kubwa sana naitwa Rais. Rais wa First Year, nimalizie nisije nikajiita rais. Okay, mimi nimeungana na Kedio ambaye ni kaka yangu kwenye wote tunagombania fan base moja ya wanachuo. Hatimaye tumekutana kwenye kazi moja. Kazi yetu ni kubwa sana lakini ni ndogo sana kwa sababu tunajua tunaenda kwa face watu wa aina gani. Samahani, nimetoka marathon kidogo. Canton Fair nadhani ni nzuri sana kwa wafanyabiashara. Nami nitaanza na wale ambao nawatangaziaga kila siku kwenda kuwaambia kuhusu ubora na weledi wa nani hiyo project. Moreover sina cha kusema kingi sana, ila tutafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kila mtu anajua nini maana Canton Fair. Thank you.
Mabibi na mabwana, kwanza habarini za mchana. Nazungumza hapa nikiwa kama mtangazaji wa Crown FM na mtangazaji ghali kuliko wote, 20 milioni kibindoni. Nipo katika familia mpya kabisa. Good news siku zote lazima uendane na maisha ya kisasa. Mimi ni washukuru Overseas Connect. Moja kati ya kitu ambacho muhimu tunatakiwa tufanye wa Tanzania ni kuwa mzalendo. Moja kati ya kitu kikubwa tunatakiwa tufanye sisi wa Tanzania ni kuwa wazalendo. Kuwa wazalendo kwa nini? Kuwa wazalendo kuwafanyia uzalendo wa Tanzania wenzetu. Makofi kwa Overseas Connect. Hakuna mfanyabiashara asiyojua thamani ya Canton Fair pale China. Hakuna. Kila mtu anatamani kuwa sehemu ya yale maonyesho, kuwa sehemu ya kujifunza, kuwa sehemu ya kugrow. Huwezi kukua kwa mfanyabiashara kama bado utaendelea kukaa na mawazo zana mgando ndani ya taifa lako. Lazima utoke kutane na wafanyabiashara wengine wakubwa ambao wamekuzidi, lakini wengine pia watajifunza kutoka kwako. Mimi niwapongeze kwa wazo mlokuja nalo. Fantastic one. Ni wazo ambalo linakwenda kuinua wajasiriamali wadogo wadogo ambao walikuwa na ndoto ya kukutana na majasiriamali makubwa. Kuna idea mlokuja nayo ya Watanzania kushiriki Canton Fair ya 2024, kwa sababu ukweli usemwe, Mtanzania kumwambia shilingi milioni 5 hii hapa, ukate tiketi, ubook ndege, visa, sio ufanye udambudambu kufika China kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa Mtanzania wa kawaida, kwa sisi tuliosafiri tunajua ni kitu kisichowezekana.
Lakini kwa utaratibu mlokuja nao wa kibubu, yani kuanza kujiwekea ni Cantonate mwezi gani? Wa 10? Yes, mwezi wa 10 ile milioni 5 yako na something ukaanza kuwekeza kidogo kidogo sasa hivi, basi utatimiza malengo yako, ndoto yako itakuwa. I'm so proud kwa wazo mlokuja nalo la mtu anaweza kuweka 500,000, milioni, milioni 1 500,000, milioni 2 mpaka ikatimia, ambapo hapo anapata free visa application, anapata free ticket, lakini anapata free movement kutoka kwenye accommodation yake kwenda kwenye viwanja vya maonyesho. Nani kama Overseas Connect? Jipigieni tena makofi. Haya ndio.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.